Kuoga pamoja na mumeo? Mara ya mwisho kuoga pamoja na mumeo ni ipi? Niambieni. Ni hayo hayo. Bibi Aisha alikuwa anaoga na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wanarushiana maji. Wa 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 mpaka Aisha sema basi basi. Wewe hutaki kwenda kuoga na mume, eti nyumba za kupanga naona aibu. Nyumba za kupanga. Jana kuna redio hapa, sio ya redio gani ile? Walirusha mada fulani wakati niko kwenye nimepakiwa kwenye pikipiki, kwamba walitoa mada kwamba wale mke na mume wanaooga kwenye nyumba zile za Uswahilini kuna ua nusu, yani mwili uko kwenye ndani, sehemu ya juu
Nasema passport size.
Passport size. Wenda oga mke na mume. Sasa watu walikuwa wanalala kweli, ile haipendezi kwamba ua kama vile na nini tena, mwenda kuna watoto na nini, wapangaji nini, unaenda unaoga ua wenyewe passport size, mwenda muoga mke na mume bwana, alafu taulo ni jeupe lakini ni jekundu. Ona hata aibu yale mambo yafanyeni kwenye vile vyoo vyenye stara, hata kama ni kwenye nyumba ya kupanga, lakini choo chenye stara, waache waseme, let them say. Watasema mchana usiku, fanya mambo yako, waache waseme, wanakuonea wivu. Ukiona wewe unaenda kumwogesha mumeo, unaenda kuoga na mumeo, watu wasema ajilia na mahaba sana. Ni ujumbe umefika huo. Yeye kama hawezi afanye. Wewe akisema huyu ndio upati thawabu, wewe unatengeneza nyumba yako. Ukiteka, kuna ujumbe niliutoa mimi, nasema ukitaka kutengeneza nyumba yako jifanye kama hamnazo, kumbe umzima gu. Mshausikia ujumbe huo? Alafu wamalizia tena, maana yule mumeo anayekwenda muogesha yeye ana sifa gani? Wewe ni halwa na wewe ni tende na wewe ni pipi na wewe ni peremende, na kupenda wote kwa ujumla, wala sikupende. Wallahi wewe mwana nakupenda, njoo huku huko usende. Shauri wewe, maneno mazuri kama hayo pia mumeo washindwa kumwambia bwana. Wewe kaa. Kila siku mume asikia nataka hela ya mboga, nataka hela kila siku na hela ya mboga, hela ya mboga. Maneno mazuri hakuna. Ni hela ya mboga tu paka ukimwita tu mume wako ashajua hela ya mboga, nataka hela ya mboga.